Ya, maandalizi yanakwenda vizuri na yamekamilika kwa asilimia 90. Kikosi kama alivyozungumza mwalimu, kikosi kinaendelea vizuri. Hatuna majeruhi zaidi ya Yacouba Songne ambaye ana majeruhi ya muda mrefu. Wengine wote wako vizuri na amesema kocha hatarajii kuweka wazi kwamba nani na nani atamkosa, kwa sababu kwa kuwa wako wote mpaka mazoezi ya jioni ndo atajua nani na nani ambao wanakuwa si katika ile sehemu ya wale 18 watakao kwenye kikosi cha kesho. So far kwa nje ya uwanja wana Yanga nadhani jambo letu linaenda kukamilika. Kadri ambavyo mmeona. Waliokuwa wanasema tumekata pumzi, nadhani pumzi wao ndo zimeanza kuwabana. Kwa sisi jambo letu kwa kuwa linaenda kutimia, tukutane Benjamin Mkapa. Kuna matangazo mawili matatu tukaenda tukatangaze pale. Tutatangaza nini kesho? Kama ni ubingwa, kama nini tutatangaza nini? Tutatangaza wapi tunapewa kombe letu? Basi kesho tukutane Benjamin Mkapa. Tukawape support vijana wetu. Kimahesabu wanasema tumebakisha pointi 9 ili tuweze kutwaa ubingwa. Hesabu nyepesi kabisa ambazo hata mwanangu aliyoko chekechea anaweza kuzifanya ni kwamba 6 mara 3 ni 18. Ukijumlisha 50 maana yake ni 68. Na 9 mara 3, 3 mara 3 maana yake ni 9. 9 ukijumlisha 60 unapata 69. Kwa hiyo Yanga anahitaji mechi tatu tu ili awe bingwa, na kwa jinsi ninavyoiona Yanga hii, Yanga yetu hii haiwezi kukosa hizo pointi 9 katika michezo iliyobakia. Kwa hiyo wana Yanga tukutane Benjamin Mkapa, tuanze kuonyesha shamra shamra. Tuwasupport vijana kuhakikisha kabisa hizi mechi tatu tunapiga mahesabu, Mbeya Kwanza, Biashara United, alafu Coastal Union, alafu Polisi Tanzania atakuja kufanya ile guard of honor. Na kwa kuwa polisi ni wazoefu kwenye masuala ya guard, itakuwa njema zaidi siku hiyo. Kwa hiyo wana Yanga tukutane kwa wingi Benjamin Mkapa. Wale wenye kadi zetu za kielektroniki kama mimi, tutumie kadi hizo hizo za wanachama za Yanga kwenda tu pale kuchanja, alafu unapata tiketi yako unaendelea na maisha. Wale ambao hawajapata kadi zao za wanachama kwa hapa Dar es Salaam, basi tuendelee kutumia mfumo ule ule wa ndugu zetu wa N-card, lakini tukate tiketi mapema, tuingie uwanjani mapema, tuwasupport vijana wetu.
Hassan Bumbuli, mashabiki wa Simba, waamini mashabiki wa Yanga wamemisi kutetema. Labda unaweza kuwaambiaje? Mayele mechi 4 sasa hivi hajafunga. Mechi ya kesho inafika. Tutarajie lolote?
Tutarajie lolote mashabiki wa Yanga, lakini nimechoa nawaambia hata nyinyi waandishi wa habari nawasisitiza, hatukumsajili Mayele ili aje kufunga kila mechi. Tulimsajili Mayele aje kusaidiana na wenzake tupate matokeo. Na hiyo kazi ameifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Katika kipengele cha mikataba ambayo tumesaini naye, hakuna sehemu ambayo tulimwambia lazima awe mfungaji bora wa ligi kuu. Lakini tulimsajili kama striker kwa kujua uwezo wake, kwa kujua majukumu yake uwanjani. Alipofika panatosha. Na tunasema kwa sababu kutetema ndo kunako wakera, kwa hiyo tutatetema tu kwa goli lolote tutatetema. Na kutetema kwa sababu ndo kuna wakera zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi wameshakuwa mashabiki wa wachezaji wengine. Yaani akifunga mchezaji mwingine, wao mashabiki wa timu nyingine ile wanashangilia. Yaani hawashangilii wachezaji wao kufunga, wanashangilia mchezaji wa timu fulani kufunga. Kisa tu wamemchukia Mayele. Sasa tunawaambia hivi. Sasa mwisho wa ubaya ni aibu, wataumbuka. Na sisi wala hatuna time ya kwamba mchezaji wetu awe na clean sheet nyingi. Time yetu kubwa ni ubingwa. Mayele amekwisha funga magoli ya kutosha ambayo yametufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo tunachokihitaji sasa hivi, hata kama hatafunga Mayele, staili yake ya Mayele ya kushangilia ndio staili bora zaidi ya msimu. Nadhani bodi ya ligi na TFF wanaweza wakatupa na tuzo hiyo ya staili bora zaidi ya kushangilia Tanzania kutokea. Ndio hii ya msimu huu ya Mayele. Kwa hiyo hiyo tu inatosha pia. Kwa hiyo kama hawataki, wanakasirika kutetema, basi wakaendelea kukasirika. Na sisi tunasema hata tukifunga, akifunga mwingine tutatetema.
Umeangalia mchezo wa jana, kulikuwa kuna mchezo wa Azam na Simba. Uliutazama na matokeo uliyoyaona wewe kama mshabiki wa Yanga, lolote unaweza ukazungumzia mchezo wa jana?
Bahati mbaya sikuangalia mchezo wa Simba na Azam. Kwa sababu nilikuwa busy na kuhakikisha kwamba timu yangu inakuwa sawa sawa kwa ajili ya mchezo unaofuata wa Mbeya City.
Huwezi ukaanza kushabikia kwenda kuzima moto nyumba ya jirani, si kuangalia nyumba ya jirani kuna fuka moshi wakati kwako hapajakaa sawa sawa. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kwako pamekaa sawa sawa, ndio unaanza kuangalia nyumba za jirani. Kwa hiyo tukishachukua ubingwa tutaanza kuangalia mechi za Simba, hata kama ni za marudio kwenye TV tutaangalia.
Hassan, ni mapema sana kusema kwamba Djigui Diarra ndo kipa bora msimu huu.
Sijaelewa swali.
Ni mapema sana kusema kwamba Diarra ndo kipa bora wa msimu huu kutokana na clean sheet alizokuwa nazo.
Sasa nani kusema mapema? Yaani niseme mimi mapema sana au
Tunakuuliza ni mapema sana kusema au bado tusubiri?
nyinyi sasa ndo mtaamua kusema? Kipa bora anapimwa kwa vigezo gani?
Kwanza clean sheet, save,
Kwa clean sheet, saves na nini? Kwa hiyo nyinyi mtahesabu saves hizo, alafu mtaangalia.
ni yeye anaongoza.
Mtaona kama anafaa. Sasa kama anaongoza nyinyi ndio mtakao sema, sio mimi niseme. Sisi tumemwajiri Diarra sio kwa ajili ya aje kuwa kipa bora wa Tanzania. Sisi tumemwajiri kwa ajili ya kulinda lango letu, nyavu zisitingishwe tingishwe ovyo ovyo. Na kazi hiyo ameifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Na tunamshukuru na kumpongeza kwa hilo.
Bumbuli tunamrudisha BM3 Jangwani.
Mnaweza mkamrudisha tu mkitaka.
Lakini Hassan Bumbuli, ukitazama ratiba ya Yanga ni siku tatu game, siku tatu game. Mnakwenda kucheza tarehe 28 mchezo mkubwa wa FA ambapo wataniona wanasema inawezekana huko ndo wameweka nguvu kubwa sana. Kwa Young Africans mnajipangaje kwenda kucheza Mwanza
Kwani unadhani kwamba hakuna mchezo mkubwa ambao tunakwenda kucheza? So long as ipo kwenye kanuni na michezo yote sisi kwetu ni mikubwa. Pengine huo unaosema wewe ni mkubwa, sisi kwetu ukawa mchezo mdogo sana.
dhidi ya Simba?
Wewe si ndio unafikiria hivyo wewe? Kwa akili yako unafikiria kwamba kwa sababu Simba ndo labda kwa sababu yuko nafasi ya pili. Sisi inaweza ikawa ni mechi ya kawaida tu. Sisi mechi zetu kwetu zote ni ngumu na zote ni kubwa. Kwa sababu zote kwanza zina alama tatu. Alafu na hiyo pia unayosema wewe inakufuzu kwenda finali. Kwa hiyo zote ni kubwa. Angekuwa kwamba hii ina pointi 3, hii ina pointi 1, tungesema hii kubwa, hii sio kubwa. Lakini so long as zote zina pointi 3, zote tunacheza 11 11, 8 kwenye bench, zote ni mechi kubwa kwetu sisi. Na wala hatuathiriki kwa sababu moja, timu yetu, wachezaji wetu wameajiriwa kwa ajili ya kucheza mpira. Pili, kanuni zinataka saa 72. Sio? Kama saa 72 zinatimia, hapo hakuna shida yoyote ya kikanuni na wala hakuna shida yoyote, wachezaji wetu wako tayari kupambana.
Kwa ni mechi kama mechi zingine.
Kwani si inacheza wachezaji 11? Kwani ile inaongezaga wachezaji? Au inaongezaga dakika? 11 11 90 90, mnakipiga mnakiwasha. Kwa ni mechi kama zilivyo mechi zingine.